Guys, ni mimi nilihome na cameras ndo hizi. So si kawaida yangu kusikia kukibishwa. Kumebishwa. Sahii ukiangalia ni saa ngapi? Kai hata ilaikiwa torch on. Sahii ni saa 7 na dakika 11. Saa 7 na dakika 11. Nimesikia mtu anabisha. Na mimi nimesikia kama ni sauti ya Charles. Nimesikia kama ni sauti ya Charles. So kwanza ameitana. Mimi nashtuka guys. Caretaker nimempigia, hachukui simu. Nimepigia caretaker, acha nisikie. Nimepigia caretaker hachukui simu. Inakuwa gani ndio hii? Pigia caretaker hachukui simu. Nimepigia caretaker hachukui simu, neighbor mwenye anaweza nisaidia ni huyu door number 4. Na yeye hajafika. Nimempigia akasema hajafika. So mimi nashangaa. So guys, mimi nitageuza kamera. Nitageuza kamera, chenye kitafanyika kitafanyika. Mimi sijui nifanye nini. Mimi nimesikia ni sauti yake lakini ni kama analia. Mimi sijui nini analiisha. You know. Guys. Sasa nigeuza kamera. Ni nani?
Sasa
Ni nani?
bro, ni mimi.
Unafanya?
Ushaniona?
Nani?
Usiniogope, ni Charles.
Chelsea upi?
Mwenyewe alikuwa anafanya kwa Devi, wenye walikuwa wanakutafuta ile time ulikuwa umepotea.
Mtu mwenye alikuwa ananitafuta?
Yeah.
Umejuaje kwangu?
Bro, ninajua nilijua huko, nilikuwa nimeonyesha na Devi ile time tulikuwa tunakutafuta, tukakuja huko tukakukosa. Na nikaona tu wewe ndio tu unaweza nisaidia.
Ndio nasemaje, umejuaje kwangu hapa ati mlango kwangu?
Bro, sitakwambia Devi ndiye alinionyeshanga huko. Nimejaribu kumpigia, simu yake ingie. I come here for a reason.
Reason gani?
Juu you're the only one mwenye naweza ni help. Juu najua Devi wewe saizi ni director wake.
Uko sure Devi hachukui simu?
Hata simu yake inapiga iko mteja.
Sawa, ngojea kiasi nichukue simu nimpigie. Guys, simu yangu imezima. Simu yangu imezima. Simu yangu imezima guys. Ndio hiyo. Imezima tu saa hii nimeichukua. Itabidi ni charge dakika 2 hapa. Jaribu kupigia Devi. Guys, mimi nimesema nitawasha kamera ndio muone kila kitu, ile mambo yenye inafanyika Kenya. Mimi nataka hata kama kutafanyika anything, ikuwe hiyo kitu iko recorded. Juu ni aje amekuja hapa, nani amemfungulia? Who is that? Nani amemfungulia? Anasema ati anajua hapa. Yes, anaona anasikika anataka msaada. Ni sasa saidiwe aje? Umejuaje hapa?
Bro, nita mask. Navaa mask juu watu wengi sana wanitafuta. Ndio nione. Nakwambiaje? Unanisikia?
Unasema?
Nakwambiaje? Nimejaribu kupigia David, nimetoka mbali sana bro.
Ngoja kiasi simu, ngoja simu, tulia man.
Nimesafiri siku mingi.
Ngoja simu.
Ndio nakwambia, hebu nisikize kwanza. Nimesafiri siku mingi sana.
Kutoka wapi?
Nimetoka mbali.
Wapi?
Nilitoka Nimetoka mbali bro. So nisikize.
Mbali ni wapi? Wapi kunaitwa mbali?
Nimesafiri siku mingi sana ndio nifike hapa. So nimetafuta Devi for a long time nikidhania nitafika hapa. Nimepitia mpaka zile studio zenyu sijawapata, nipata mmefunga, nikajua the person naweza mpata nearest mpaka mali ni wewe tu, unisaidie tu, hata kama
Mimi natakaje?
you will help me. Just ebu tulia bro, ebu nikubali
Nataka nipigie, sikiza kwanza. Mbona hutaki mimi niongee?
ukiongea.
Do you know you are in my land? Yeah, not do you know you are in my place?
Najua hivyo, ndio maana najiomba na nimekuja kwa upole, na kama utanisaidia
Tulia kwanza. Mi usiniombe, tulia kwanza. Tulia, mi nasema nataka kwanza kupigia Dave.
siwezi kuomba juu, siwezi nakwambia, si ati nakuomba ati wewe juu ni Mwenyezi Mungu, ni ile tu najiomba kwangu, kujiomba. Unajua ile hali ya kujiomba, mimi najiomba.
Si utulie, si ushajiomba na nishakusikiza. Ningekuwa mtu mbaya ningezima stima.
Inshallah, inshallah, inshallah,
Unaona hivyo? Ningezima, si hivyo. Ningezima stima na hakuna kitu.
inshallah, Abdurai, inshallah.
Tulia kwanza. Tulia. Guys, mimi nataka nipigie Dave sahi. Right now.
Sorry, the mobile subscriber cannot be.
Aje, na mbona inakuanga hivyo? Simu mteja, simu mteja, simu mteja. Alfred. Joko ni masaa. Mbona nakata?
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Sasa nifanye.
Sorry, the mobile subscriber.
Oh God, Mungu nisaidie ninapoenda kufanya maamuzi kwa pamoja nami. Mungu, umenipatia moyo wa huruma. Huyu ni mtu analilia hapa.
Bro,
Mungu, najua wewe ndio unalinda watu. Mungu, wewe ndio bodyguard mkubwa. Mi naomba decision yenye nitaenda kufanya, oh God, naomba acha iwe ya busara, acha niwe nimekuwa moyo mmoja, acha may your will be done. Mimi Mungu naomba tu, may the will be done. Amen. Amen. Amen.
bro,
Juu sasa kuna mtu anachukua simu. Charles, mko na nani?
cheki, nikuulize aje, unajua hii plot yenyewe inafungangwa?
Mko na nani? Eh.
Mimi sina funguo hii plot.
Nani amekufungulia?
Caretaker. Nimempigia simu, akanifungulia pale nje.
Na mbona achukui simu yangu?
Nilikuwa na namba yake, nikampigia simu nikamwambia I want, akaniuliza nikiwa pale nje, sikiza, sikiza.
Enda umuite, enda mkuje na yeye. Enda ukuje na caretaker.
Hebu sikiza tafadhali bro. Nimemuita pale nje nikamwambia hebu sikiza. Cheki. Si unajua siwezi ingia hapa bila kufunguliwa. Ameniambia aje? Bro, tulia. Inshallah, Abdurai, nakuaminia,
Ninapoenda kufanya hili huu uamuzi kwa pamoja nami, niongoze.
nakuomba.
Ni mwana wako. Mungu, mimi naelewa ambacho anapitia.
Ah, sawa basi. Fanya inshallah yako.
Nimewahi pitia hicho. Hayo yote ambayo anapitia nimewahi pitia. Pia mimi nilirudi kwa Senior Dave na alinifungulia mlango. Mbona nikuwe na moyo mbaya nikose kumfungulia? Mungu, wewe ndio mlinda wetu sisi binadamu, nilinde. Kama amekuja na nia yote mbaya, naiomba Baba iweze kufilisika, uweze kuichoma. Nilinde na malaika wako watakatifu, na utakapofanya hivyo jina lako litukuzwe. Amen.
Bro, nakuomba tu. Sina ubaya. Inshallah.
Ingia.
Thank you for welcoming me.
Mimi nataka kuongea na caretaker kwanza.
Okay. Caretaker ametoka nje, ameniambia ameenda shop.
Ameenda wapi?
Tafadhali eh. Inshallah.
Tulia hapo. Ongea na caretaker. Ingia, keti hapo.
Ah, kama unaongea naye wacha tutoke si wote.
Hapana, kaa hapa. Mbona unataka kwenda?
Inshallah. Mashallah. Abdurai. Nakuaminia bro. Sina ubaya. Thanks kwa kunifungulia. Nashukuru.
Sawa, keti pale.
Nashukuru.
Keti pale.
Chanta viatu bana. Nimetoka mbali. Unaweza nikubalia nivae mask bana?
Mbona unavaa mask?
Oh, naweza itoa basi. Sina ubaya.
Keti tu pale kwa ile kiti.
Mashallah. Mashallah.
Nilikuwa na set hapa, wacha bado na record. Wacha bado na record. Sema iko ndani. Acha nifiche mic huko ndani. Yes, Charles.
Asante.
Kwaje?
Nakushukuru. Niko fine. Kwani umeniita Charles ushaniona? Nimeishi kutafuta miaka mingi sana. Si miaka, miezi mingi sana. Bro. Nilipoingia pale kwa Senior Dave, akaniambia kuna director wake amepotea. Mlikuwa staff wawili. And then mlikaa. Nikawatafuta for so many months bila kufanikiwa kuwapata. Mambo ikakuja. Nice to meet you, by the way. Nice to meet you. Nipe salamu bana. Mi nasoma Quran sahi. Kuna kusoma Biblia.
Oh, wewe si Mkristo.
Nilikuwa Mkristo, saizi mimi nasoma Quran.
Sawa.
Nikawatafuta.
Ajenda yako.
Pia Biblia mimi naijua.
Unaifahamu yani. Waitambua yani, waijua.
Unajua kufahamu kitu kama ushaiona,
Kuna tofauti ya kufahamu na kujua.
lakini na kufahamu na kuijua. Kuijua ni kuingia kiundani. So kama nakufahamu nishaikuona mahali, kama nakujua kiaje mimi sasa nishai. Nashukuru sana juu ya venye umeni welcome, venye umenikaribisha hapa kwako, mi nashukuru. Sikuwa na ubaya, nimetoka safarini, safari ni ndefu. Nikwambia kwenye nimetoka, hata huwezi amini mpaka nilipoacha shakupata nikajua, sijui kama mpaka saizi kazi yako yenye unafanya, nikasema acha nikuja nibahatishe basi. Juu mimi mahali mimi nilia hapa kwako.
Cannot be reached.
Apigia nani?
Samahani, mteja wa nambari
Oh,
Pigia nani kaka?
ni mamangu alikuwa ameniambia nimpigie.
uliyopiga hapatikani kwa
Okay kaka. Sa nilipotoka ni mbali.
Naomba ninywe maji.
Pia mimi nipe maji bana. Na kiu.
Una njaa?
Njaa ni zaidi ya njaa juu sijala mchana mzima juu nimekuwa nikisafiri mpaka nifike. Nilikuwa nataka kumuona Senior Dave. Sijui ama ndiye your boss ama ni former boss.
Ni my former boss.
But nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Is not my boss right now. Oh. Ama utakunywa na hii, kunywa hivyo.
Ah, niko hapo.
Una njaa? Umesema una njaa ama umefunga? Si wewe ni Muislamu ama?
Kufunga?
Acha nikuwekee chakula hapa. Ilikuwa imebaki.
Kwani ulikuwa umepika pilau?
Nilikuwa nimepika pilau hapa. Moja mbili, ilikuwa imebaki ya mgeni na mgeni akawa ni nani? Ni Charles.
Ah, unajua mgeni njoo. Tasema mgeni njoo.
Lakini una bahati umepata zimebaki kidogo tu, lakini itashikilia matumbo before ifike asubuhi, sivyo?
Ah, nashukuru, nashukuru. Ah, mi nashukuru.
Oh, hii ni yako, pole.
Ah, mi nashukuru, nashukuru ndugu.
Acha ninywe.
Kaka, mi nashukuru sana. Sema shukrani.
Guys, hii si live, hii si live. Hii ni premiere. Ingekuwa live ningewaambia mjaribu kufikia Mr. Frederick ama Mr. David. Eh? Umesikiaje?
Kwani umeishi pwani?
Sasa naulizaje? Umeishi wapi wewe? Umekuwa wapi? For the time being, you are well about.
Mimi nimekuwa nikiwatafuta like from yani kutoka tujuane na Dave ni mimi nilikuja nikakuwa nikiwatafuta. Nikupatie historia kidogo ama kwa sawa?
Nipe history.
Wacha nikuache kupatia hiyo historia kipwani ama nikuongeleshe kipwani. Wacha niongee.
Sielewi by the way, na najikakamua yani.
Okay, sawa. Wacha nikwambie venye ilikuwa.
Najaribu na
Okay. Ni lugha gani unaelewa? Naweza kuongelesha. So, Kikuyu, Kizungu, Kiswahili.
leo Kizungu inapitanga tu.
Oh, Kiswahili iko sawa.
Kiswahili kwa sawa na usiingie ile deep sana.
Okay, sawa. Basi. Kwa Sheng.
Hiyo nayo naelewa.
Ah, sawa basi. Naweza hiyo. Tunaweza
Na inauo.
na unainao. So tunaweza bonga.
Tunaweza banje.
Au tunaweza banje eh? Eh. Na hiyo kubanje nayo mimi sijui ni gani.
Yes.
Okay. Nilipokuja kwa Senior Dave nilikuwa nawatafuta. Kaniambia kuna director wake Elvis. Nikamwambia, baby, mbona niangalia nyuma hivyo?
Na nilikuwa nimeona kama ni fry.
Do you have something else? Okay.
Huku kwangu kuna mosquito.
Ah, ninaitwa Fumbu. Ni Rebo, bro. Eh. Mimi napenda sana kuvalia Rebos.
Na kwani umevaa bulletproof ndani?
Ah, usijali.
Ama unatembeanga nayo?
Sino kama you know, tunajua mi am a police officer, so I have to wear it.
Ama ni for, lakini siku hizi security Kenya mtu anataka kukua.
Hiyo si swali nafaa kuniuliza. So ni kuja kwa Senior Dave, the first job kuja kumsaidia.
Naomba pia mimi niweke ingine. Niweke juice hapa, sijui ama hiyo juice.
Ah, pia yeye.
Ayaya, mashallah. Iliisha. Ningekuwekea hapa juice.
Ah, mi niko sawa. Ushanipa hii. Mi niko sawa kabisa. Sina shida yoyote. Nani alikufundisha upishi?
Mimi mwenyewe mwanangu.
Hmm? Mi si mwanako, mi ni kakako.
Oh, babangu.
Ah, mi kakako.
Kakangu yani.
George uniita mwanako, mi mwanako, mi kakako bana. Lakini okay, saa nilipofika, okay, acha niongee, acha niache hii story ya kikosti sana. Oh. Nilipofika pale kwa Senior Dave,
Yeah.
aliniambia kuna wafanyikazi wake wamepotea na nikawa mlikidnapiwa.
Sisi ama
Yeah. You and Nakorig, I don't know the name, Champi. Colleague wako alikuwa anaitwa nani?
my colleague.
Yeah, juu nilikuwa kumbuka my director Elvis, director Elvis. Juu nilipoingia pale kulikuwa na director fulani.
Akaniambia niko na, yeah.
Dante. Huh?
Not that I don't know him, Dante, it's I think Collins. Kaniambia kuna director wangu alikuwa anaitwa Elvis. Tujai meet by the way. It's first time.
Ndio.
And nice to meet you, my brother. Nimekutafuta siku mingi. And nisamee neno bana.
Neno.
Neno mimi naipenda hata kama mimi saizi nime venye unajua kunasemekana ukienda kwa pwani unaishi kaa nani?
Tutasoma tu neno. When you go to Rome, you live like Romans.
Yeah, like Rome.
Yes.
When you go Rome, you like.
Sasa mimi naulizaje? Mimi niko na swali. Purpose ni gani kukuja?
Okay, nilikuwa nataka kwanza, introduction ni kitu ya muhimu bro.
Unajua bado tunajua ni usiku. Yaani nimekuelewa.
Tujaijuana. Na maybe hata umeshindwa how comes nimekuja nikajua mpaka kwako.
Hey, hiyo kitu imenishtua ati umejua kwangu.
Kwako kujua nilikuwa dhani maybe ushahama. But Mungu ni nani? Hmm? Huko. Upo hapa. Kuna mahali umeenda, upo hapa.
Ni Mungu.
Na mimi nashukuru. Juu sasa kama ungekuwa ushahama, ningepata usaidizi wapi?
Umefika.
Nishafika.
Mimi naulizaje?
Hata kama tujuani, mimi najifeel niko nyumbani. Mimi kujua kwako, hiyo time ndio nilikuwa nataka kukuelezea. Hiyo time ulikuwa umekidnapiwa. Hiyo time sana ndio nilijua hapa kwako juu senior ndiye alinileta. Dave mwenye alikuwanga,
Senior Dave. My former boss.
yeah, a former boss.
Yes.
Ndiye alinileta hapa akaniambia, nikamwambia tunaweza enda kwa huyo jamaa ndio tujue, nione kama kuna evidence naweza pata pale yenye inaweza tusaidia kukupata. Akanileta. Nikafanya upepelezi, hata nadhani tulivunja mpaka kufuri. Si ulipata ingine mpya, si ndio ulipata ufunguo?
Nilipata kumevunjwa.
Mimi ndio nilivunja juu nilikuwa nataka kujua kwa hii nyumba kama kuna any evidence inaweza tusaidia kukutrack na kama mahali upo. Yaani kaacha mmegeuka mmekuwa majamba.
Lakini alafu unajua nilienda story yako ikakuwa, nikasikia pia mimi niliokolewa, nikakuwa sawa tena, nikasikia wewe mwenye ulikuwa unaokoleana, wewe ndio sasa unaokolewa tena, nakuona hapa. Unajua sielewi.
Nimeokolewa wapi? Nani ameniokoa?
Nasikia sijui tunafaa, unajua ni vizuri kuongea, tuongee tu. Ama umekuja, si umekuja tu hapa na nia nzuri na tunalala hapa asubuhi niende ni tujue vile tutapata, tutatafuta Senior Dave.
Bro, mimi si lazima nilale hapa. Unajua ukisikia you're not comfortable with me, I will go. Ndio nikuja hapa kwako. Kenya niko nadai ni uni help venye naweza.
Na mimi ndo nakuuliza unataka usaidizi gani, mimi nitakusaidia. Sina shida. Mimi bora uko na nia nzuri na mimi nitakwambia hivi bro.
Unajua
Unaona Mungu? Mungu ndo mimi unitetea. Na kama umekuja hapa na nia mbaya bro. Unaona kama umekama hapa na nia mbaya, tulia.
ule Mungu naomba pia mimi ndiye mimi naomba.
Mimi na feel hivi na si kwa ubaya tafadhali. Sijui kwa na feel hivi. Si kwa ubaya, wewe toka uende. Enda, acha nikulipie room. Unaona? Acha nikulipie room. Rooms huku ni 500 kama sikosei. Unaweza pata rooms. Kesho tupate, yani ni venye mimi feel secure. Unaona nikiwa tu nimekuwa napitia road bro. Unaona? Kama si hivyo basi nitoke hapa unikubalishe tu nifunge hapa na kufuli, mimi niende kwa room ulale hapa, mimi nitakuwa hapa by 7 asubuhi. Tuende nikupatie nikuonyeshe shughuli yenye. Si unataka tutafuta Senior Dave, tutamtafuta. Kwenye yako juu pia mimi sijui place yako saa hii, tutamtafuta.
Bro, sijakuja hapa kutafuta simu ya Dave. Nimekuja tu unajua nimeshindwa.
Ama unataka nikusaidiaje? Juu mimi unajua mimi sikuelewi vizuri. Tata nafanya nikunywe maji mingi, maji mingi, maji mingi, nikuwe na pressure mingi.
Unaona kuna kitu inaitwa instincts. Unaona? Mimi si ati nakushuku na siko ubaya. Mimi siko ubaya na sina ubaya na wewe by the way. Mimi nakutakia kila la heri. Kesho asubuhi I promise tufanye mambo na mchana tu, tufanye tuache mambo.
Nimekwambia si lazima nilale hapa kwako.
Naweza kupatia basi, naweza kufulizia 500 uende ulale kwa room. Tupatane mahali.
Si pesa sina. Si ati ni pesa sina. Kaka. Kuja hapa kwako.
Na
Nimetoka mbali sana.
Yes sir.
Mimi mwenyewe
Kula bro.
mpaka nimesikia nimetosheka na hii chakula yako.
Pole kama nimekuudhi. Siko na intent. Lakini ni venye nasikia kuna kitu inaitwa instincts. Unaona instincts? Na si ati nakubeba kwa ubaya. Unaona? Mimi kukufungulia pale ilikuwa hata ni ile, yani hata niliomba Mungu bro, nikamwomba Mungu acha kwa venye wewe utataka.
Bro, hata unaweza chukula hiyo chakula.
Nini?
Naweza hata kula hiyo chakula yako.
Mimi nilikuwa ni chakula. Si unaona sahani yangu pale ya bro. Sawa basi.
Bro, si chakula imenileta hapa kwako.
Situlale. Situlale basi, mimi sina shida basi.
Hebu nisikize vizuri. Nilikuacha pale kwa Senior Dave. Nikaacha umepatikana.
Ha?
Nilikuacha pale nikaacha umepatikana.
Ha?
You're not normal. Ulikuwa kwenye madawa, maybe huwezi nikumbuka. Ama huwezi kumbuka anything.
Ha?
Sasa hizi naona uko sawa.
Mimi niko fine, nashukuru.
Na nilikuwa dhania naweza nikumbuka. But naona huwezi. Si ndio?
Sio ni Charles. Charles ni nini? Ama
Na mbona unaniambia that's your former boss?
Senior Dave is my former boss.
Ufanye kazi kwake?
Sasa sifanyi kazi kwake.
Umeniona mimi ni makalio yako, si ndio? Bro.
Aje?
Kiniangalia hivi.
Ah, Charles.
Acha kuniguzaguza.
Sasa ni nini sasa?
Bro. Unafanya kazi kwa senior?
Mimi sifanyi kazi kwa senior.